Kwenye kliniki ya kina mama na watoto ndani ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru, somo la lishe bora na umuhimu wa kunyonyesha linaendelea. Hospitali hii ya umma huwahudumia maelfu ya wagonjwa kila siku kutoka pembe zote za kanda ya kusini mwa bonde la Ufa, na kwa muda mrefu wahudumu wa afya waliorejea kazini baada ya kujifungua walikosa mahala pa kukamulia maziwa au hata kunyonyesha wanao.
We did not have a private room where these mothers could express. They had to express maybe in the cars, in the offices, somewhere there they were not really comfortable.
Sylvia Muhanji ni mmoja kati ya wahudumu wa afya 50 wanaotumia chumba hiki cha kukamulia maziwa katika hospitali hii. Yeye ni mhudumu wa afya mwanagenzi kutoka kaunti ya Kilifi na ni mama kwa mara ya kwanza.
Nina uhakika mtoto wangu atanywa maziwa kwa miezi 6. Kwa sababu gani? Kama hichi chumba kimetengwa kwa sababu yetu, unaona? Kenye tunahitaji sana tunakipata. Sasa maziwa yanazidi kutoka.
Nimekuwa nikitumia so far, I've used it for a month. Na imenisaidia sana kwa sababu I don't have to think mtoto kama ako na maziwa, juu najua nisha pump enough.
Chumba hiki kikiwapa wahudumu wa afya kina mama afueni na hata kuwa dhihirisho ya wao kufanya wanachohubiria kina mama wanaofika hapa kwa huduma za afya.
We also provide pumps, electric pumps. We have 2 at the moment, and a sterilizing station because some of these mothers share the pumps. We also provide entertainment such as Wi-Fi for those people continuing to work.
Kulingana na ripoti ya afya ya mwaka wa 2022 nchini, asilimia 60 ya watoto wenye umri wa kuzaliwa hadi miezi 5 wananyonyeshwa kikamilifu. Shirika la Afya Duniani linapendekeza watoto hawa kunyonyeshwa kwa miezi 6 bila kupewa vyakula vingine, na watoto hawa kuanza kupewa vyakula mbadala baada ya kuhitimu miezi 6. Vyumba vya kunyonyeshewa vikiwa katika hospitali za kaunti ndogo za Gilgil na Naivasha na hata kwa baadhi ya mashamba ya maua huko Naivasha. Kwa zaidi ya miongo mitatu dunia imekuwa ikiadhimisha wiki ya kunyonyesha, na hii ni kuhamasisha wananchi ama kina mama juu ya umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto, ambayo inahakikisha kuwa siku 1000 za kwanza kwa mtoto tangu kuzaliwa hadi atakapofikisha zaidi ya miaka 2 ako na afya ya kutosha, wakisema kuwa maziwa ya mama ni kinga thabiti kwa afya ya watoto. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.